Nimelizia kwa moyo mmoja, lakini sio kwamba hivi hivi. Nahitaji mpaka mje muoane, muwe mke na mume. Sawa mwanangu? Nataka ifike siku hapa nakuja naitwa babu na mtoto wa mkulima. Na yule ataitwa babu kutokana na baba na mtoto wa mfugaji. Tatizo litakuwa hakuna, tutakuwa wote damu hii moja. Unajua hata Mwalimu Nyerere alipokataa udini alikuwa na maana kubwa sana. Alipokataa ukabila alikuwa na maana kubwa sana, na ndio maana mpaka leo Tanzania haipigani. Kwa sababu nini? Tumeoleana wote, ndio kabila tofauti tofauti. Kwa hiyo tumekuwa kitu kimoja. Si wakulima na wafugaji, kwa sababu sisi, mimi hapo najua nichukua maamuzi magumu, sababu mimi ndo tajiri, lakini nimekubali mwanangu uende kwa mkulima. Mapenzi hayachagui. Wewe umempenda yule na yule ni binadamu, ana haki. Haya maisha ya dunia ni ya kupita. Mali hizi zinaletwa na Mungu na yule na kaumbwa na Mungu, wote ni kitu hichi kimoja. Tukifa wote tunachimbiwa chini. Hakuna kaburi hili la tajiri ili la maskini, lote ni hili. Kwa sisi tuna haki moja. Kwa hiyo nyinyi kama mtaoana, huu ugomvi hakuna tena wakulima na wafugaji. Nimelizia.
Yaani katika siku zote leo ni siku ambayo umenifurahisha sana baba.
Kweli eh?
Yaani leo umeongea kitu kizuri yani.
Na mimi najua tu mama hapo. Si mchezo. Kaunda vipi mwanangu? Aya. Hey. Ama kweli mapenzi yana nguvu. Awe rais, atalindwa, atafanyaje, lakini itafika muda anatulia na mkewe, yuko huru. Akili yake pale ndio inafanya kazi. Uwe jamedari, uwe kamanda, kuwa utakavyokuwa, ukifika kwenye mapenzi ni break. Na huu mgogoro kama sisi wakulima na wafugaji tutaoleana, kazi imekwisha, hakuna ugomvi tena. Utakwenda kumua nani? Mjukuu wako, mwanao au nani? Hakuna. Nimeona bwana, hili mimi nimeamua kuwa baba wa kwanza kutoa mfano, wengine watafuata.